Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru kupata fursa hii kuweza kuzungumza. Sikutegemea kuweza kuzungumza mapema kiasi hiki. Kama mnavyojua, CUF chama cha wananchi kimepata msiba mkubwa wa kufiwa na katibu mkuu wetu Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa. Marehemu alifariki majira ya saa 5 usiku siku ya Jumatatu tarehe 30 Machi 2020 katika hospitali ya Aga Khan na kuzikwa makaburi ya Kisutu siku ya Jumanne tarehe 31 Machi 2020. Tunawashukuru wote waliobahatika kushiriki mazishi ya katibu mkuu wetu na waliotuma salamu za pole. Tumepokea salamu za pole toka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zilizowasilishwa na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali aliyeshiriki kwenye mazishi ya marehemu. Pia tunawashukuru Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, viongozi wa vyama vya siasa, jukwaa la wahariri Editors Forum, viongozi wa dini, wanachama na wananchi kwa ujumla waliotupa pole na kutufariji katika wakati huu mgumu. Chama cha CUF kitamwenzi marehemu Khalifa kwa mchango wake mkubwa wa ujenzi wa chama chetu toka kinapoasisiwa mwaka 1992. Amekitumikia chama kama mbunge wa jimbo la Gando kwa miaka 20 toka 1995 mpaka 2015. Amekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama na hatimaye katibu mkuu wa chama. Tumuenzi kwa kuendeleza mambo mema aliyoyasimamia, ikiwa ni pamoja na kuimarisha umoja wetu ndani ya chama na nchi kwa ujumla, upendo na kuheshimiana na kueneza itikadi ya chama chetu ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampokee vizuri marehemu na amlaze mahala pema peponi. Tunawapa pole familia ya marehemu Maalim Khalifa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu waandishi wa habari, nimelazimika kufanya mazungumzo na waandishi wa habari kwa sababu ya umuhimu wa swala la kikao cha bajeti wakati huu tunakabiliwa na hatari ya maradhi ya virusi vya corona. Sikutaka kuanza kuzungumza mapema, lakini hili limekuwa ni jambo muhimu na nilizungumza kwa maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Silizungumzi kisiasa, nalizungumza kwa maslahi ya taifa. Katika bunge la bajeti, Waziri Mkuu aliwasilisha taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2019-2020 na mwelekeo wa kazi za serikali za mwaka 2020-2021. Pia aliomba bunge likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake pamoja na mfuko wa bunge kwa mwaka 2020-2021. Hotuba ya Waziri Mkuu ilianza kujadili ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 kwa kuzingatia umuhimu na athari ya maradhi haya. Waziri Mkuu alieleza kuwa tarehe 11 na nanukuu, tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kwa COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona kuwa ni janga la kimataifa. Aidha, tarehe 16 Machi 2020 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitangaza kuwepo kwa mgonjwa wa kwanza nchini. Waziri Mkuu kaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi, upimaji na ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini ili kubaini wasafiri wanaoonesha dalili za ugonjwa au wenye viashiria hatari Hata hivyo, mashirika mengi yamesitisha ndege zao kwa kukosa abiria. Abiria waingiao wote hupelekwa nyumba ya kujitenga kwa gharama zao. Tumetenga na hosteli ili kuwapunguzia gharama. Kadhalika, katika kukabiliana na virusi vya corona, serikali ilitoa maelekezo yafuatayo. Moja, kusitisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya jukumu hilo zitumike kusaidia hatua za kukabiliana na janga la virusi vya corona. Mbili, kusitisha michezo yote inayokusanya makundi na watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi Daraja la Kwanza, Ligi Daraja la Pili na aina nyingine za michezo. Tatu, kusitisha shughuli zote za elimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari, vyuo vya kati hadi vyuo vikuu. Nne, kusitisha semina, warsha, makongamano na mikutano yote ya ndani na ya hadhara yenye kuhusisha mjumuiko wa watu wengi. Kuwatenga abiria waingiao nchini kwenye maeneo maalum kwa siku 14 ili kufuatilia hali zao mpaka tutakapojiridhisha kuwa hana ugonjwa. Sita, kuwasisitizia Watanzania kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ikiwemo kunawa maji kwa sabuni, kukinga unapokohoa na kupiga chafya, kutopeana mikono bila sababu, kukaa na kusimama kwa umbali na jirani yako na kadhalika. Na saba, kuwaasa Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenye nchi zenye maambukizi ya virusi vya corona kusitisha safari hizo na hatua zingine zitafuata. Aidha, Waziri Mkuu ameeleza kuwa serikali imeunda kamati ya kitaifa tatu zinazosimamia ugonjwa huo. Niendelee kusisitiza kuwa sote tuzingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali toka tulipoanza kampeni ya kupambana na ugonjwa huo. Aidha, niwatake Watanzania kuzingatia masharti ya afya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu. Mgonjwa akithibitika atapelekwa eneo maalum bila kujali cheo chake, atalala palipoandaliwa. Watanzania wenzangu, tuendelee kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa kunukuu. Katika swala la bajeti, hotuba ya Waziri Mkuu ndio hotuba ya kwanza na wabunge wanapata fursa ya kuweza kuijadili hotuba hiyo. Na kama alivyoeleza Waziri Mkuu, yeye ndio anaipitia utendaji wote uliofanywa na serikali na pia kuweka mwelekeo wa nini kinachokusudiwa kufanywa katika mwaka unaofuata. Kwa hiyo hii ni hotuba muhimu na ndiyo inayoweka mwelekeo wa bajeti na hali halisi ya sera za serikali na utekelezaji wake. Sasa jambo moja ambalo limekuwa ni pungufu sana, ili wabunge waweze kujadili hizi hotuba za bajeti, wanahitaji wawe na taarifa, na taarifa muhimu huwa inatolewa katika kitabu kinachoitwa Hali ya Uchumi wa Taifa. Hiki ni kitabu kilichotolewa mwaka jana, lakini kwa utaratibu wa hivi sasa hivi vitabu vinakuja kutolewa wakati waziri wa fedha na mipango anapoeleza masuala ya uchumi. Kwa hiyo hotuba ya waziri wa fedha huwa ni mwisho kabisa wa hotuba za bajeti. Kwa hiyo wabunge wanakuwa hawajapata kitabu hiki ambacho ndio kingeweza kuwa kinawasaidia kuwapa taarifa ya mazingira ya kila sekta ilivyo, na kwamba waweze kujua hali wanaposikiliza bajeti, je, hali halisi ambayo serikali imeeleza kuhusu sekta mbalimbali zikoje. Lakini wabunge kitabu hiki bado hakijapatikana.
Kwa hiyo unajikuta kwamba unajadili hotuba bila kuwa na maelezo ya hali halisi ya uchumi. Na siku za nyuma hiki kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kilikuwa kinatolewa Kiingereza na kilikuwa kinaitwa wakati huo Economic Survey Background to the Budget, kwamba ni survey ya uchumi wa nchi ikiwa ni mapitio au maandalizi ya bajeti. Kwa hiyo hiki ni kitabu muhimu serikali iwe inakitoa bunge la bajeti linapoanza. Hii ni moja tu nilikuwa nahitaji kuweza kulieleza hili, lakini lengo langu kubwa baada ya kuisoma hotuba ya bajeti ya waziri mkuu, jambo linalonistua sana baada ya kusoma hotuba ya bajeti ya waziri mkuu ni kuwa ukiondoa maelezo haya ya awali kuhusu COVID-19, hotuba yake haizingatii athari kubwa zinazoweza kutokea ikiwa maradhi haya yatasambaa. Kwamba ukitoa hiki kipande ambacho kinazungumzia maradhi ya COVID, hotuba nyingine yote ni kama vile imeandaliwa kabla ya tatizo hili kutokea. Kwa hiyo haigusii kabisa athari za maradhi haya. Nitatoa mfano mmoja. Kwa mfano, kuhusu sekta ya utalii, hotuba ya waziri mkuu inaeleza, na ninanukuu, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kuvitangaza vituo vya utalii ndani na nje ya nchi, hususan kwenye masoko ya kimkakati, kuimarisha hifadhi mpya 6 za taifa, kukuza wigo wa mazao ya utalii na kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi ishiriki kikamilifu katika uwekezaji kwenye utalii. Kadhalika, maeneo mengine yatakayopewa kipaumbele ni utalii wa meli, mikutano, fukwe, utamaduni, mali kale, ikolojia na jiolojia. Mwisho wa kunukuu. Anazungumzia mambo ambayo serikali inapanga kuyafanya mwaka wa fedha 2021. Ni wazi hotuba hii haizingatii athari za COVID-19 katika sekta ya utalii. Hivi sasa utalii duniani kote umeporomoka, watalii hawaendi kwenye maeneo. Sasa ukieleza kwamba tunajipanga kuimarisha utalii wa meli, ambapo utalii wa meli umesitishwa kwa sababu kumetokea maambukizi mengi ya maradhi haya, ni wazi kabisa kwamba haujazingatia athari za maradhi haya. Sasa hii ndio hotuba ya mwanzo ya bajeti. Tunaelekea kwenye hotuba nyingine. Nina wasiwasi kwamba maki katika kila sekta nimepitia alivyozungumza waziri mkuu, ni wazi kabisa ni hotuba ambayo ukiisoma, ukitoa hiki kipande cha kwanza, utajua kabisa ni hotuba ambayo hakuna tatizo lolote la COVID-19 ambalo linaweza likaathiri mipango yote ya serikali. Sasa hili linanipa wasiwasi. Inawezekana kabisa kwamba sio hotuba tu ya waziri mkuu, lakini hotuba zote huenda zimeandaliwa katika mazingira ambayo huu ugonjwa ulikuwa haupo. Hatujaathirika, na sisi hatujaathirika sana, lakini maeneo mengi yameshaathirika. Bei zetu za mazao zitaporomoka, bei za bidhaa tunazouza nchi za nje zitaporomoka, huenda dhahabu ikabakia katika bei ile ile. Hivi sasa nadhani aunzi moja ni dola 1600 Inaweza isiporomoke sana kwa sababu watu wanapokuwa na matatizo pia wanakimbilia kununua dhahabu kama eneo la kuwekeza rasilimali zao. Pia hotuba ya waziri mkuu haijaeleza hatua za kibajeti zilizochukuliwa isipokuwa kupeleka fedha za mbio za mwenge kukabiliana na COVID-19. Shirika la fedha la kimataifa IMF kwenye tovuti yake limeweka tovuti maalum ambapo linaeleza hatua ambazo kila nchi imechukua katika kukabiliana na maradhi ya COVID-19. Ukitazama Kenya inaeleza hatua za kibajeti, wanasema the government has earmarked funds for additional health expenditure. Serikali imetenga fedha kwa matumizi ya ziada katika sekta ya afya. Pia kuna sera za fedha na sera za thamani ya fedha. Kenya hawana lolote walilofanya kuhusu thamani ya fedha, lakini kuna mambo wameyafanya kuhusu matumizi ya serikali, kuna mambo wameyafanya kuhusu sera za fedha, riba na kuweza kuongeza muda wa kulipa madeni pasiwe na ukusanyaji wa madeni kwa haraka haraka. Rwanda vile vile wamechukua hatua za kibajeti na vile vile hatua za sera za fedha na wao wamechukua pia hatua za kuzuia rasilimali zisitolewe au zisitoke nchini. Tanzania, IMF katika kuchambua kwao wanasema Tanzania haijachukua hatua zozote za sera za bajeti, haijachukua hatua zozote za sera za fedha au monetary policy. Ni kwamba nchi nyingi zingine zimechukua hatua za kibajeti kukabiliana na hatari na athari za COVID-19, lakini Tanzania hatujachukua sera zozote. Sasa hili nasisitiza ndugu zangu waandishi wa habari, silizungumzi hili kisiasa, tunazungumza kiuhalisia. Tuna serikali moja na serikali hiyo inapofanya vizuri, sisi sote ndio tunakuwa tuko salama. Hatua za tahadhari bado hazijatosha. Shughuli hizi zina gharama. Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba kupanga kwa bajeti inayokuja kwa mwaka huu huu wa fedha ilipaswa tuweze kubadili vipaumbele, tuweze kutazama tunajihami namna gani na maradhi haya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa Isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi